Mojawapo ya mambo ambayo huwa yanakuwa ni kero kubwa kwa mama mjamzito, hususan akina dada ambao wanapata mimba kwa mara ya kwanza kwenye maisha yao, huwa ni kuwepo kwa mistari au kupata mabadiliko yale ya mistari mistari kwenye tumbo ambao huwa yanakuja kutokea mimba inapofikisha aidha ikifika miezi 6 au miezi 7, 8, 9. Maanake miezi mitatu ya katikati na miezi mitatu ya mwisho. Hali hii huwa inatokea kwa sababu ya mabadiliko ya kawaida kabisa ya ujauzito ambayo tunasema kwamba ni physiological changes, na asilimia 50 mpaka 90 ya wajawazito katika kipindi chao cha ujauzito huwa wanapata hali hii. Na hii mistari mistari kitaalamu huwa inaitwa striae gravidarum, au unaweza kwa jina lingine naweza nikatumia la Kiswahili kwamba ni michirizi ambayo huwa inakuwa inatokea katika kipindi cha ujauzito. Ukiachana na ule mstari wa katikati ambao tunaita kwamba line ya nigra ambao huwa unatokea hapa katikati, ambao umenyosha kutoka kwenye maeneo ya kitovu, kutoka sehemu ya juu ya kitovu mpaka kuelekea chini ya kitovu au katikati ya tumbo ambao huwa unatokea. Huu unahusiana na mabadiliko ya homoni ambayo tunasema kwamba inahusika katika masuala ya melanin kitaalamu. Lakini tukizungumzia hii mistari ambayo inaweza ikatokea kwenye tumbo, sehemu ya chini ya tumbo au sehemu ya kitovu ya chini au pembeni mwa tumbo ambao huwa inakuja inatokea. Na wakati mwingine baadhi ya wajawazito huwa wanapata kwenye matiti na wengine huwa wanapata kwenye mikono ya maeneo ya ndani. Hii hali huwa inawapata wajawazito na watu wengi sana wanakuwa na kero. Mara nyingi inakuwa haina maumivu, lakini mtu anapokuwa anapata hali hii anaweza kawa na ile dalili ya miwasho kwa ajili ya kuvutika kwa ngozi inapokuwa nyembamba, na matokeo yake ni kwamba akapata dalili za miwasho, lakini kunakuwa hakuna maumivu. Kwa hiyo inakuwa kama ni kero fulani, kwa sababu huwa inaondoa uzuri wa mwanamke hususan kwenye maeneo ya tumbo, maeneo kwenye kitovu na maeneo mengine, na mwisho wa siku hata mama anapokuja kujifungua huwa inaacha ile hali fulani ya kuwa na mistari mistari ambayo mara ya kwanza kipindi cha ujauzito huwa inaweza kuwa na rangi ya zambarau ambayo inakuja wakati mwingine inakuwa kama inaendana na zambarau na nyekundu, na mwisho wa siku inapokuja kupona inakuwa ina rangi nyeupe na inakuwa tofauti na kipindi ambacho anakuwa mjamzito. Sasa kuna vitu gani ambavyo vinaweza vikapelekea hali hii? Kabla sijazungumzia vitu gani ambavyo vinaweza vikapelekea hali hii, ningekumbusha kwamba kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel hii, unaweza kusubscribe hapo chini, lakini pia isitoshe kama ni mara ya pili unaweza kushare video zangu ili watu waendelee kujifunza kuhusiana na masuala ya ujauzito. Lakini pia usisahau kuweza kudownload application ya Mama Afya pale Play Store na ukajifunza mambo mengi sana kuhusiana na afya, hususan afya ya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Sasa vitu gani huwa vinaweza vikapelekea au mambo gani yanapelekea? Mara nyingi tafiti zinaonyesha kwamba mambo hayo hayajulikani, lakini kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikachangia hali hii kuweza kuwepo. Jambo la kwanza ni mabadiliko ya homoni. Mara nyingi katika kipindi cha ujauzito kuna homoni ambazo huwa zinaongezeka, nyingine zinapungua. Japo ya homoni ambayo imehusishwa na hali hii ni homoni moja inaitwa relaxin, ambayo baadhi ya wajawazito wanakuwa nazo, hususan mimba inapofikisha wiki 36 huko kwenda juu au miezi 8 au miezi 7. Na hii homoni mara nyingi inapelekea kuvunjika kwa zile tishu au zile seli ambazo zinatengeneza ngozi, ambayo kuna nyuzi nyuzi fulani ambayo tunaita ni collagen. Kwa hiyo inaweza kuharibu hizi collagen na mwisho siku ngozi yako ikawa iko wiki au ni dhaifu, na mwisho siku ikapelekea ule mfuko wa uzazi unapokuwa unakuwa ikaweza kuvutika na kuweza kuchanika na kupelekea hali hii ya kuwa na mistari katika kipindi cha ujauzito. Lakini hali nyingine inaweza kutokea kwa wale ambao inawezekana sio mjamzito lakini ana uzito mkubwa, ana shida ambayo tunaita ni Cushing syndrome. Watu wa hali hii wanakuwa na zile homoni ambazo tunaita ni steroid hormone au cortisol nyingi. Matokeo yake huwa wanakuwa na hii mistari. Hata kama si mjamzito anaweza kupata hali kwa sababu ya ongezeko la hizo homoni au matumizi ya sindano ambazo zinahusisha na mambo ya steroid. Inawezekana anatumia matibabu, inawezekana na ugonjwa fulani pengine asthma au na ugonjwa wote ambao unatumia steroid nyingi, na mwisho wa siku akawa na hali hii. Lakini pia jambo la pili ni kubwa ambayo inaweza kapelekea ni ukuaji wa mfuko wa uzazi, hususan kwa wajawazito ambao wanabeba mimba kwa mara ya kwanza na wale ambao katika ule ukuaji wa ule mfuko wa uzazi au tunasema kwamba mji wa uzazi, endapo kama una aidha una mimba ya mapacha au una mtoto mkubwa, matokeo yake yanasababisha kuvutika kwa ngozi, na kuvutika kwa ngozi inaweza kapelekea zile nyuzi nyuzi zikaweza kuharibika, na mwisho wa siku ikapelekea ya layers za ngozi zikaharibika, ambayo tunaita ni dermis, ambazo zinaundwa na baadhi ya tishu au nyuzi nyuzi ambazo zinaitwa ni elastin. Baada ya hapo, ningependa kuzungumzia vihatarishi sasa, kwa sababu tumesema kwamba visababishi kikubwa kabisa hakijulikani, lakini vinaweza kuchangiwa na hiyo homoni, lakini pia na ukuaji wa mfuko wa uzazi, hususan kwa kina mama ambao wanapata mimba kwa mara ya kwanza. Hasa vihatarishi, jambo la kwanza kabisa, historia ya familia yako, kwamba unaweza kukuta mama au mama yako au bibi yako, hususan kwa upande wa mama, yeye alishawahi kuwa na hii hali, anapata hizi hali za kuwa na mistari mistari katika kipindi cha ujauzito, na matokeo yake ni kwamba atakapokuja kujifungua mtoto na yule mtoto atakapokuja kubeba ujauzito anaweza kupata hali hii. Lakini jambo lingine ni kuwa na Body mass index kubwa kabla ya kuwa na ujauzito. Kwa wale ambao wanakuwa na obese au unasema kwamba feti au kiriba tumbo au wana uzito mkubwa kupindukia kabla ya kuwa na ujauzito. Endapo watakuja kupata ujauzito, basi wanaweza kupata changamoto ya kuwa na mistari mistari. Inaweza kuwa chini ya tumbo au pembeni ya tumbo, chini ya kitovu au pembeni ya tumbo, huku maeneo chini ya kitovu, lakini pia inaweza kutokea kwenye maziwa au matiti na sehemu za ndani za mikono kama nilivyosema mara kwanza. Lakini pia hali nyingine ni kuongezeka kwa uzito mkubwa. Unaweza kukuta mama huyu amebeba mtoto ambaye ana uzito mkubwa kuanzia kilo 4 kwenda juu, ambao tunaita ni big baby. Kwa hiyo matokeo yake ule mfuko wa uzazi unakuwa mkubwa na mwisho wa siku unapelekea stress kubwa sana kwenye ngozi ambayo inazunguka tumbo, na mwisho wa siku ngozi inaweza ikapasuka na ikatengeneza hiyo mistari. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza kupelekea kama nilivyosema mtoto mkubwa, lakini pia ongezeko kubwa la uzito katika kipindi cha ujauzito. Lakini pia hali nyingine ambayo inaweza kupelekea ni kupitiliza kujifungua kwa wale ambao wanaenda post term. Mtoto anaweza kawa na uzito mkubwa zaidi na mwisho wa siku ikapelekea hali hii ya kuwa na mistari katika tumbo ambayo tunasema kwamba inakuwa ni kero kwa kina mama, hususan huwa inaharibu uzuri, lakini haina dalili za kuumwa au kupata maumivu, wanakuwa hawana hiyo hali. Lakini jambo lingine linaweza kupelekea ni mimba za mapacha. Unapokuwa na mimba ya mapacha, mimba hiyo maana yake mfuko wa uzazi unaweza kuwa mkubwa zaidi na mwisho wa siku ikapelekea kutanuka kwa ngozi yako au kutanuka kwa tumbo, na mwisho siku ikapelekea kuvutika kwa ngozi na kuweza kupasuka kutengeneza hiyo mistari. Lakini kuna wale ambao wana mimba ambazo zina maji mengi ambayo tunaita hydramnia au unaweza polyhydramnia, inaweza kapelekea hali hii mfuko wa uzazi kuwa mkubwa zaidi na mwisho wa siku ukapelekea stress na kwenye ngozi kuvutika sana, na matokeo yake mtu akaishia kuwa na mistari katika kipindi cha ujauzito. Hasa mistari ambayo inaweza kutokea kwenye matiti mara nyingi inaelezewa hususan kuhusiana na masuala ya homoni, kwa sababu kunakuwa hamna kuvutika sana na huku pembeni mwa ngozi. Lakini pia hali hii inaweza kutokea hata kwenye mapaja. Unaweza kukuta mama mjamzito ana mistari mistari kwenye mapaja, sehemu za ndani ya mapaja. Lakini pia tumesema kwamba asilimia 48 huwa inahusisha zaidi kwenye tumbo, lakini asilimia 25 inaweza kuwa kwenye mapaja na asilimia 25 inaweza kuwa kwenye matiti kwa baadhi ya wajawazito. Na hali hii unaweza kuizuia vipi? Unaweza kuzuia katika kipindi cha ujauzito kwa kupaka mafuta au krimu. Kuna krimu, kwa mfano kuna mafuta ambayo yanaitwa olive oil, kuna mafuta ambayo tunaita ni almond oil ambayo inaweza kupatikana huko madukani kwenye maduka ya vipodozi. Lakini pia kuna mafuta mengine ambayo tunasema kwamba ni cocoa butter, inaweza kutumika pia kuweza kuondoa hali hii. Lakini kwa mafuta ambayo yanaweza katibu ili kuweza kutibu hali hii yanaitwa retinoid cream. Hasa retinoid cream au kuna majina mengine ambayo huwa yanakuwa na mchanganyiko wa vitamini A na vitamini E kwa wingi. Huwa hazitakiwi kutumika katika kipindi cha ujauzito kwa sababu zinaleta athari kwa mtoto aliyo tumboni. Lakini wanasema kwamba matumizi ya vyakula ambavyo vina vitamini C kwa wingi au vitamini E na pia matumizi ya vyakula ambavyo vinakuwa na zinki kwa wingi huwa inaweza kupelekea hali hii kuweza kupungua katika kipindi cha ujauzito. Narudia tena kwamba matumizi ya hizi cream ambazo zina retinoid ndani yake mara nyingi huwa hazitakiwi kutumia katika kipindi cha ujauzito kwa sababu huwa inaweza kuleta athari kwa mama mjamzito, hususan kwa mtoto wake ambaye yuko tumboni. Zinaweza kuleta changamoto na ukajifungua mtoto anaweza kawa na shida na zinakuwa na athari kubwa kwa mtoto. Kwa hiyo haziruhusiwi kutumia kwa mama mjamzito anapokuwa katika kipindi cha ujauzito. Na mara nyingi hali baada ya kujifungua hii mistari huwa inabadilika rangi, haiwi ile rangi ya zambarau kwenda nyekundu, inaweza kawa ni rangi ya nyeupe nyeupe ambayo tunaita kwamba ni striae alba. Sasa nimesema kwamba jambo la muhimu kabisa la kuhakikisha ni kwamba unaweza kutumia mafuta ambayo ya cocoa au olive oil, lakini hizi retinoid cream hautakiwi kutumia katika kipindi cha ujauzito kwa sababu zinaweza kuwa na athari kwa mtoto ambaye umembeba tumboni. Kama utakuwa na swali unaweza kuuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Usisahau kudownload application ya Mama Afya pale Play Store. Utajifunza mambo mengi sana ikiwemo due date, lakini pia ikiwemo BMI. Inawezekana BMI hujui, unachukua uwiano kati ya urefu wako na uzito wako na utaambiwa pale pale kwamba iko normal, uko obese, una overweight, kila kitu. Lakini pia unaweza kujua due date, umri wa ujauzito wako pale kwa kutumia ile application na ukajifunza mambo mengine mengi sana kuhusiana na afya.